Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri ya kipekee, tumekutana na mzee wetu Mzee Pembe. Kama unavyojua hii ni 2023, kwa mwaka huu 2023 kwetu sisi kikazi zaidi tunaanza kufanya kazi na mzee wetu Mzee Pembe. Hii ni interview yetu ya kwanza kwa mwaka huu 2023 na tumefika moja kwa moja nyumbani kwa mzee wetu Mzee Pembe. Tutapiga naye stori nyingi sana na tutaweza kuyafahamu mambo mengi sana ambayo yanamhusu yeye. Kama mnavyojua amekuwa ni mchekeshaji mkongwe, lakini pia nina imani ulikuwa umemmisi sana, ulitamani kumuona. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru, asante sana bwana. Za siku bwana.
Safi, kwema.
Kwa hiyo za kupoteana bwana.
Umejificha sana mzee.
Bwana, mambo yaendelea kubadilika, naona tulia kwanza. Usichukue papara. Maisha hayahitaji papara wala mbio mbio. Tupo tu. Bwana.
Kwa nini umejificha mzee?
Tunaenda na wakati. Kuna wakati kuna upepo mbaya unapita. Inabidi usubiri. Ufikirie la kufanya. Kwa hiyo kwanza unasikiliza kwanza kinachoendelea, ufanye nini, ujitume vipi, utokee wapi. Na mambo mengi, misukosuko mingi ya maisha unajua. Huwezi kwenda tu mbio mbio tu ukawa unakimbizwa, hapana. Unafanya shughuli, ukifika sehemu fulani unasimama kwanza. Unaangalia sasa hapa napita kushoto, kulia, au nirudi nyuma au nisonge mbele. Hiyo ni tiba pia katika maisha. Tiba kwenye maisha ni kukaa kwanza kufikiri, sio unafanya tu. Hata unapojenga kama wewe mjengaji, sehemu fulani kwanza unaangalia, unatulia kwanza unaangalia hapa napitisha vipi sehemu hii. Lakini ukipita ovyo basi utabomoa hata sehemu uliyoianza. Yeah.
Tupo mwaka 2023. Kabla tujapiga stori nyingi sana, nataka kujua kwako mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa namna gani?
Mimi naona ulikuwa mwaka mzuri tu kwa sababu kwanza pumzi yako. Pumzi yako yani uzima. Nilikuwa mzima mpaka namaliza mwaka, basi lazima ushukuru kwanza kwa hilo. Yaani hilo ndio ufunguo mkubwa. Kwa mimi nilikuwa vizuri tu.
Na umeupokeaje mwaka huu 2023?
Nimeupokea vizuri kwa sababu niko mzima. Kuna watu wanakuwa sana na maneno mengi, masikitiko mengi mpaka wanakufuru. Anaanza kusema mwaka huu umeingia vibaya, umeingia vibaya wakati una pumzi kabisa, wenzako wamelazwa huko. Wengine wako jela huko. Wengine kesi za kusingiziwa, bora mwingine waliofanya, mwingine hataka kufanya kwa jela. Wewe upo huru na pumzi yako inaenda vizuri bila malipo. Anasema mwaka huu mbaya, si mambo ya uongo haya. Mimi niko vizuri tu.
Upo gado?
Sana, niko safi sana yani. Niko kama chuma hapa.
Mzee wangu, umekuwa mchekeshaji mkongwe. Navyosema mkongwe namaanisha ni wa muda mrefu, toka tuko wadogo tunakuona mzee wetu Mzee Pembe upo kwenye game. Pengine kuna Mtanzania ambaye kwa wakati huu anatamani tu kujua hivi mzee wetu Mzee Pembe anasoma kwenye umri gani kwa wakati huu?
Mimi kwenye 60 na
Mzee, umekula chumvi.
nimekula chumvi sana kwa maisha haya. Hapo nimekula chumvi sana. Yani natakiwa nimshukuru Mungu mara 100 sana. Kwa sababu kwenye sanaa peke yake miaka kibao. Nimepita sehemu mbalimbali. Nimezunguka sana katika sanaa. Nimefanya kazi za sanaa mbalimbali. Mpaka watu wengine zamani hawa watu watengenezaji wa hizi kazi, Wahindi, Mhindi mmoja aliniuliza, wewe mbona kila sehemu nakuona? Yaani kila sehemu, yani kwenye fania ananiona, kwenye kanda, kwenye fania ananiona, kwenye kanda, wakati huo kanda tunaita VHS. Sasa akashangaa, sasa wewe unafanya kazi ngapi? Umeona? Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeshiriki vitu vingi kwenye sanaa. Yeah.
Upo kwenye game muda mrefu na still bado upo.
Sana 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 namshukuru Mungu kwa kweli. Manake Mtu mwingine mpaka amepata kitu fulani tu ndio anashukuru. Shukuru kwanza kwa utendaji, ulitenda sana. Hiyo nalo ni shukrani pia.
Mzee Pembe na watoto wangapi na wajukuu wangapi?
Mimi bwana na watoto 10 na wajukuu 12.
Mzee uko vizuri?
Yaani sana tu, yaani sana nimtumikia vizuri maisha yangu.
Sawa. Watoto 10 kwa mama mmoja au kidogo mzee wetu ulikuwa kidogo uliongeza ongeza?
Kidogo yani watoto 7 ndio kwa mke wangu tu huyo. Alafu sasa si unajua vijana bwana, nilipata pata kidogo huku watoto 3 ndio jumla kaa 10.
Mzee ulibarikiwa.
Sana nguvu. Sana.
Lungu lako liko wapi?
Lungu langu bwana lipo bwana. Lipo kwa sababu ile ndio kompyuta yangu, mia kazi yangu. Ile pale ndio nembo yangu. Na usipokwenda na ile kwenye show watu hata hawakuelewi kabisa. Kuna mtu siku moja asema bwana naomba uje hapa nani kesho, lakini wewe njoo hivyo hivyo tu, tunakualika tu uje kwenye shughuli za zilikuwa si za misi mtoni. Sasa nikaenda tu. Sasa nilivyo pandishwa kusalimia, baadaye nikaja kujuta sana. Watu wakaanza kuniambia, wewe umetukosea, si hivi na hivi.
Kwa nini?
Nashuka pale ananiita afisa utamaduni. Zamani alikuwa afisa mmoja wa utamaduni Temeke, ila Temeke alikuwa anaitwa Kizigo, marehemu sasa hivi. Akaniita akanitetea, bwana umefanya kosa kubwa. Wewe ile pale ndio nembo yako, na sisi leo tulikaa hapa tunajua leo tutamwona na ile rungu. Sasa wewe kuchukua rungu umefanya makosa bwana. Nikasema waliniita ghafla na alafu aliniambia wewe njoo tu hivyo hivyo. Sasa ndio maana nilikuja hivi. Siku nyingine usirudi hata kukuambia hivyo, wanakupunguzia kitu. Kweli kitu ambacho kilikuwa kinapendwa sana. Kitu kwa kinapendwa sana, kinapendwa mpaka leo. Kwa hiyo ile pale mimi ndio nembo yangu, mashine yangu ile.
Sawa, ile ni mashine yako, ni nembo yako ambayo inakutambulisha. Lakini tumeanza tu kufanya mahojiano na wewe, lakini kuna Mtanzania ambaye anatamani asikie kidogo zile ladha zako kidogo, tumpe vitu vyako vile mzee wangu.
Yaani mimi ninachowaambia, utasikia mtu mwingine, mimi sina kitu, mwaka umeniingilia vibaya, mwaka uliopita nimekonda, mwaka huu nakonda. Yaani mwaka huu nitajinyonga. Mtu anajinyonga eti. Mtu anajinyonga eti. Eti unajinyonga kwa ajili maisha yako yamekuendea vibaya, wakati pumzi unayo. Sio vizuri. Sana. Sio watu wa macho, sio vizuri. Mshukuru Mungu amekupa pumzi yako kabisa, inaenda vizuri kabisa, yani uko vizuri kabisa, mwili wako unanawiri kabisa, yani hata kama mifuko haijanawiri. Usianze, oh, Mungu huyu, utakufuru. Utamkiuka Mungu. Oi, angalia. Nakwambia kweli, shukuru Mungu kwa ulichokipata. Si utapata tu hiyo hela, lakini kwanza pumzi unayo. Unaweza kuwa na mihela kibao, lakini usiwe na raha na hizo hela. Umekuja mwaka huu 2023, subiri, sianze kulalamika. Yanaweza kutoka yale ya mwaka jana yakaja mazuri zaidi, hata ikifikia mwezi wa 6 wa 7, si utapata tu.
Nina swali moja ambalo watu wengi wametaka nikuulize. Mzee, umeacha sanaa?
Sana naachaje?
Upo kimya.
Kila mtu ambaye, hata mtu anaweza akastaafu sasa hivi jeshi, ukamwona yuko kimya, baadaye utamwona kaanzisha kampuni yake ya ulinzi. Wewe sio nalako ndio umeacha kabisa uaskari, askari anaachaga. Basi na msanii hawezi kuacha. Msanii hawezi kuacha. Kwa mimi naendelea bwana. Mimi naendelea, isipokuwa wakati fulani kama nilivyosema mwanzo, upepo ule unakuwa unageuka. Hivi vitu vinapandaga na kushuka. Vinapandaga na kushuka. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi sanaa naendelea. Naendelea na kwenda mikoani, Naitwa, nafanya kazi. Umeona? Isipokuwa huku kwenye TV labda vitu vingine ndio sionekani, kwa sababu unajua ukitaka kwenda mahala ni lazima ujue unachokifuata. Sio unaitwa tu akwambia unaendelea. Si tushafanya sana hizi kazi, tushafanya sana miaka na miaka. Inabidi kwamba sio kwenda mahala tu kwa kutaka uonekane, uendelee kuonekana. Ushaonekana tayari na watu washakufahamu vizuri. Sasa angalau kama maslahi kapatikane. Kwa hiyo kama ukiona kumepoa kidogo, na wewe unapoa, unakaa kwanza, unatulia. Ikitokea siku mtu anakuhitaji kabisa na kinaeleweka, ndio utapoonekana. Ndio utapoonekana, sio unataka tu miaka na miaka mpaka unazeeka kama hivi bado unaendelea tu bila mpango hiyo maalum. Hata watu wasipokuhitaji unaenda kuwapigia magoti. Sangeje akuhitaji ndio atakupa anachokitaka yeye. Kwa hiyo sana tunaendelea, lakini tunatulia kwanza. Tunatafuta njia za kuingilia.
Sawa. Mzee wangu, kuna watu wanatamani kujua historia yako kiufupi. Ni namna gani uliingia kwenye uigizaji, ukajuana na kina Senga, bondi yenu ya wewe na Senga ikaanza kupendwa, maisha yalikuweje? Wape simulizi yako kiufupi, namna ambavyo ulikuwa umeingia kwenye uigizaji sasa uchekeshaji.
Mimi katika wakati nakuwa nilikuwa najishughulisha sana na mpira. Lakini wakati najishughulisha na mpira nilikuwa kama miaka kwenye 13, 14 mpaka kuendelea kwenye 16, 16 hivi, miaka 16 hivi nikafuatwa na vijana fulani. Wakati mimi naishi Chang'ombe kuna vijana kutoka Temeke. Wakati tunakutana kutana akapana na mimi mama na uwezo wa usanii. Kwa hiyo kilianzishwa kikundi kule Amana Club Ilala. Ile ilikuwa mwaka 76. Kwa hiyo akaniambia mimi, bwana wewe tunakuomba twende Amana Club kule kuna kikundi kinafunguliwa. Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa pamoja kwa kucheza mpira, lakini bado nilikuwa najishughulisha na ngoma ngoma za Makonde hizi. Na ikipigwaga pale kwetu mtaani kwetu mioga na shiriki shiriki.
Ulikuwa vizuri.
Nilikuwa vizuri kidogo. Ingawa kwa kucheza mpira lakini na ile ngoma za kabila ile ya Kimakonde nilikuwa nashiriki shiriki sana Chang'ombe. Kwa hiyo wale wakatoka Temeke na wao wasanii wakaja kunibembeleza mimi nijiunge na kundi kabisa. Nikajifunze ngoma tofauti tofauti pale Ilala Amana Club. Kwa hiyo nilikubaliana nao nikaanza kwenda kujifunza pale. Kwa hiyo nilivyojifunza pale sasa ile 76 tulipojua jua sasa tukachukuliwa National Milling. Tulipotoka National Milling tukachukuliwa mamlaka ya korosho. Mamlaka ya korosho tukatolewa, mimi nikaombwa pale tukaenda DDC. Tulikuwa na kundi pale la DDC. Kulikuwa na bendi Mlimani Park na kundi la sanaa. Umeona hiyo 81. Kwa hiyo pale 81 sasa nikakuwa katika ile kundi miaka 10. Baadaye nikaacha kazi. Nikaenda jumuiya ya wazazi, kulikuwa na kundi na jamaa fulani wa CCM akina Tambalizeni Mzee Jongo. Umeona, alafu nilikuwa na kundi lingine vijana. Jumuiya ya vijana pale nani huu mtaa wa Morogoro Road pale na Lumumba. Nilivyotoka pale ndo nikaja katika, nikawa naendelea mbele vikundi tofauti, jeshi wapi wapi. Baadaye ndo nikajiunga na Kaole. Kwa hiyo Kaole pale
Kwanza kabla tujafika mbali, ili jua tukuonei mzee wangu.
ilijua kwa kweli kutokana na hali ilivyo hapa tumalize tu, lakini au unaona
Tujali afya.
au sio?
Tujali afya.
Si tuame kama unaweza tuanze tukahama kweli.
Tunahama tu, afya muhimu au unasema?
Basi sawa.
Maana wewe kidogo umri umeenda.
Lakini nguvu ndo zinazidi kwenda na kuwa kubwa zaidi.
Sawa. Bwana mzee wetu bwana, bado tupo na mzee wetu, mzee Pembe legend, mzee ambaye ametusimulia historia yake. Mzee umetuambia kwamba ulijiunga na Kaole kwa mara ya kwanza, ukaenda kujiunga na Kaole. Safari yako kutoka kuingia Kaole mpaka kufanya kazi zako mpaka leo ilikuweje?
Tangu niingie Kaole, kwanza uwezo ulipanda sana. Kwa sababu Kaole ni watu ambao walikuwa walipui kazi zao. Mazoezi kwa sana, na watunzi walikuwa yani washirikiana mno. Alafu watunzi walikuwa vijana wengi. Unajua si watu wazima ukifanya kazi na vijana, ukiwasikiliza vijana, kuna sehemu nasogea sogea sana. Hii sanaa bwana, lazima utegemee watu. Utegemee watu. Unaona hata katika mambo ya mipira, mambo ya miziki, utamkuta mtu akiwa wa muda mrefu au utu uzima, basi hata asiambiwe kitu. Yeye ndo anaona hii sehemu mbaya. Kwa mfano akitokea mtu sasa hivi akiniambia bwana rungu simamisha, alafu namuona mtaalamu kabisa ana maana yake, badilisha hivi na hivi na hivi, sasa nitamsikiliza yeye. Kwa sababu gani? Ndio maana Kaole sasa nilipiga hatua sana, kwa sababu miaka 97 mimi nilikuwa nacheza na small CTN. Lakini Kaole na maana niliona mabadiliko makubwa. Kuna vitu vingi sana nilibadilika. Kwa hiyo pale mimi nilianza kutoka vingine sana. Kwa hiyo nilifanikiwa pale sana. Na nilitanua ujulikanaji wangu, nilijulikana zaidi. Nikafanya mengi katika maisha yangu. Kwa hiyo nilifanikiwa pale. Na pale watu wengi walifanikiwa. Kwa sababu mtu unaweza ukajitolea sehemu ukapata mafanikio zaidi kuliko hata sehemu zingine ambazo unaweza ukapangwa malipo maalum fulani alafu ukawa usongi mbele. Na sehemu unaweza kujitolea basi ukajikuta wewe umepiga hatua kubwa kuliko wakati wa zamani. Kwa hiyo pale mimi nilifanikiwa kwa kusema kweli. Na wengi walifanikiwa.
Urafiki wako wewe na Senga ulianza vipi?
Mimi nilipokwenda pale 2002 kwa muda mfupi kama mwezi hivi alikuja Senga na yeye. Katoka huko rangi ya chungwa sio anasema, tukakutana pale. Sasa tulipokutana pale sasa aliotuunganisha yule bwana director, kwa sababu yeye ndio alivyokuwa anatengeneza plani zake. Alimtengeneza kwanza, kabla sisi hatujakuja pale, alimtengeneza Max na Zembwela, na kule wakawa marafiki na wakawa wanafanya kazi pamoja saa zote maisha yao. Alafu aliwatengeneza Kingwendu na Bambo. Yule jamaa alikuwa na plani za kuwaunganisha watu. Kwa hiyo tulipokuja sisi, yule jamaa alikuwa angekuwa kocha wa mpira basi timu yake ingekuwa kali sana.
Yuko vizuri kwenye mipangilio?
Yaani sana. Yule jamaa yuko vizuri. Aliniunganisha mimi sasa na Senga. Uchezaji wangu mimi akiangalia uchezaji wa Senga akaona hawa hata mechi hapa. Basi bwana alichokifanya kilikuwa ndo mpaka leo katuunganisha. Hadi leo mtu kwenye harusi kwenye nini hawezi kumwambia Pembe, Pembe nakuhitaji kwenye harusi. Akasema bwana nakuhitaji kwenye harusi, kumbe kashaongea na Senga. Umeona? Nitakuwa na nani? Sitakuwa na yule mwenzako. Ina maana hata mikoani wapi wapi show lazima wakiongea huko kwa vikao vyao, wanaandaa show nini, wanasema bwana hapa tumlete Pembe na Senga. Hawezi kusema Pembe na fulani au Senga na fulani, labda kama anataka watu watatu wanne, lakini mara nyingi anataka Pembe na Senga. Umeona? Yaani kuunganishwa. Sisi pale Kaole maana tulikuwa tuna kijiji maalum. Tunacheza kijijini, basi listi ile ndio hiyo. Huku Muogo, huku Senga, huku Kingwendu, huku Bambo. Umeona? Yaani kundi hilo, alafu kila mtu ana mwenzake. Yaani ilikuwa safi sana. Huku nakuta Muogo na nani Bista. Wale walikuwa pea wale. Unaona? Pale tunaunganishana wote. Kwa hiyo tulikuwa tuko vizuri pale sana, ndio maana tulipiga hatua. Mpaka leo sijaona kundi ambalo linafanya hivyo. Watu wanakuwa pea. Sijaona kabisa.
Ni changamoto gani ambayo ukikumbuka unasema ile kweli ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilinipata katika harakati zangu za sanaa?
Ni ipi ukikumbuka?
Mimi kwenye sanaa tangu enzi hizo au miaka hii ya TV.
Tangu enzi hizo mpaka leo?
Siku moja wakati niko DDC Kibisa, watu walioanzisha sanaa ni kazi, wao ndio walianzisha. Kwa sababu walichukua kikundi pale wakakiajiri, kikaa kinaleta mapato. Umeona? Kwa hiyo ikawa sanaa ni kazi, mimi nakumbuka ndio walianza wao. Sababu hakuna shirika lolote au mamlaka nani nani waliofanya kikundi kuzalisha. Ndio wale ndio wa kwanza kabisa mwaka 78. Changamoto mimi nilipata pale nilipokuwa pale, siku moja nilifanya show pale Keko, DDC Keko. Sasa wametokea kikundi kingine wanataka mimi niende nikawasaidie ngoma nani Bahari Beach Hotel. Na wao wanaondoka kwenye saa, wakimaliza show wanapiga Tandale kule, afu ndo wanaondoka. Mimi tumepiga Keko, mimi nikacheza ngoma kila kitu. Sasa comedy sasa ikabidi naona mimi hapa comedy nitachelewa, nikaaga wenzangu, bwana nyinyi mtacheza comedy, mimi na shida kidogo. Kwa hiyo mimi nikatoka pale siku ya Jumatano, naikumbuka hiyo zamani sana. Nikaenda hadi Tandale kwenye kile kikundi kinavyocheza. Kule wakati nafika sasa, ndondo hiyo. Wakati nafika kule sasa, naona nikakuta show shamaliza ameingia kwenye gari. Mimi nimesimama pale sasa nataka niingie kwenye gari, namkuta bosi wangu wa DDC. Kumbe kashatonywa.
Bosi kawai
Na yeye namkuta bosi katokea kwa nyuma sasa. Sasa alisimama wapi? Anasalimia wasanii, sijui nani kakasirika hata mimi kunisalimia hajanisalimia. Haya wasanii vipi? Hamjambo, sina nini? Sasa nasikia sauti ya bosi. Na mimi pale nimeajiriwa. Nishafanya kazi miaka kibao. Alafu nimevunja sheria namna hiyo, naenda kucheza ndondo wakati huku sijamaliza kazi. Na comedy mimi ni muhimu pale. Watu wote watazamaji wanajua kwenye comedy hapo kuna Pembe, kuna nani, kuna nani. Sasa mimi nikaona watacheza hapa, mimi ngoja nikale ndondo kule. Basi bwana, niliposikia sauti, yani nilikufa ganzi mwili mzima. Sasa mimi hapa nishafukuzwa kazi. Da! Jamaa akasalimia nini? Alafu huyo kaondoka sasa.
hajakusalimia,
Hajanisalimia. Mimi na mimi nimekufa ganzi sasa nitafanyaje hapa? Basi tunaondoka sasa Bahari Beach sasa. Ndo ananioja yule wasanii, wewe itakuwaje pale bosi wako yule kakuona sasa. Nikamwambia hapa hoteli ya mbali bwana, anajipa nguvu. Kufika kule sasa nilipofanya kazi kwa yani, lakini ikija ile hali nasema mimi kesho itakuwaje nenda kazi. Sasa kesho yake sasa nikaamka saa 12 nikawahi ofisini ili yeye akija anione huruma, kwa sababu atanikuta nimeamka.
anakuta umetangulia kufika.
Nafika pale namkuta yeye kwenye corridor pale, DDC pale juu pale, na ghorofa ya kwanza. Yeye ndo anawasalimia sehemu ya watu maofisini. Nikasema kawahi kufika. Basi nikajinyonyesha pale. Akageuka hivi anaona mimi. Hivi bwana Pembe? Anasalimia lakini kama mzee bwana mimi mbona saa hizi? Nikamwambia mimi bwana mimi jana nilifanya makosa makubwa sana. Sasa mimi sikulala usingizi wala nini. Sasa ndio maana mimi nimekuja hapa nitaka wewe unikute mimi kwa sababu nimefanya makosa makubwa sana. Bwana Pembe, kwa nini sasa ulifanya vile bwana? Nikamwambia unajua bwana, mwenye njaa bwana anavunja sana sheria. Mimi nilivunja sheria njaa tu. Wale waliniambia utapata hela kidogo, na mimi nikaona pale nishafanya kazi, nimecheza ngoma nini nimemaliza. Sasa nikaona hii nani bwana, nilicheza na comedy. Ila mchezo mrefu sasa ndio sikucheza ile. Akasema basi tutakutana nani Magomeni. Tulikuwa tunafanya kazi mazoezi Magomeni, DDC Magomeni. Basi tutakutana kule mazoezini. Nikamwambia sasa bosi, kabla tujakutana kule, mimi najua nikita kule utanizungumzia mimi kwanza. Sasa mimi unanijua bosi, mimi sivunjagi sheria. Lakini jana shetani na ibilisi wali kaanza kucheka. Walinivaa. Kwa hiyo ukifika kule bwana usizungumze kuhusu swala langu mimi, mimi nataona aibu sana. Mimi hata kama kazi sijafukuzwa, hata kama sijapewa adhabu, lakini mimi nikizungumziwa pale
Ni adhabu tosha.
mimi itakuwa adhabu kubwa sana bosi. Mimi bwana kama unanisamee bwana nisamee, usinizungumzie pale. Akasema wewe nenda tu, sasa kuzungumzia, nenda tu. Mimi nikapanda daladala mpaka Magomeni Kondoa, nikaenda pale. Kukaa kaa bwana bosi anakuja.
Akakuwa na kikao. Kaanza kuzungumza, kazungumza, hajazungumzia neno langu wala nini. Kwa sababu mimi pale wa muda mrefu afu sijawahi kufanya makosa ya kijinga. Basi ndio sasa nikamshukuru Mungu alivyoaga kuondoka. Hilo ndio jambo sisahau hilo, silisahau kabisa.